Kishaingia kwenye mikono yangu, hakuna kutoka ng'oo, na ukinichezea na kutafuna hapa hapa.
Hey! Shindwa kwa jina la Yesu. Jesus Christ. In the name of Jesus. Shindwa. Umebadili na nguo. Koti langu. Kwa jina la Yesu. Kutana na Yesu. Kutana na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Shindwa pepo. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Nami naomba na kimya. Na katika kutana na damu ya Yesu.
Sabina, Sabina, kwa nini mpaka muda upo huku duniani na ili hali muda wako umekwisha?
Kwa jina
Acha kila kitu na urudi sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Mungu wangu, Jesus Christ. In the name of Jesus.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale.
Hey, Baby Steve.
Nani?
Baby tena?
Yaani wewe ndo umenikanda hivi kweli? Sawa. Na hapa kwa Ndaro unafanya nini?
Karibu karibu basi ndani.
Wewe kwa Ndaro unafanya nini hapa wewe?
Pole baby, pole.
Pole baby. Ngoja. Kwa Ndaro unafanya nini? Ushakuwa malaya. Njoo. Karibu. Karibu. Unasemaje?
Mimi sikujua.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale. Oh, yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka Bwana Yesu.
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice,
Pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Yesu. Paulo na Sila walio hapa. Niende nyumbani, jini likinifuata nyumbani na ipo mwanamke tu
Hebu washa taa.
Baby, mimi sikujua kama ni wewe.
Wewe sikujua ni jina la mtu. Ina maana ni yaani kwa hiyo mlikuwa mnapiga kichwani ili mniondolee akili, si ndio? Miguuni aka. Naomba nikwambie kitu kimoja eh? Afu ulikuwa unanijua wewe. Ina maana hata harufu ya jasho langu wewe huijui wewe. Huu mwili mmeugeuza ngoma kwa dakika 5, si ndio? Hapo sasa hizi unakuja kuniambia hivi kweli hapa kwa Ndaro unafanya nini? Mbona nijibu kiwengi wengi kweli? Kwa nini?
Yaani hapa mimi nimekuja kwa ajili ya huyo hapa. Aliniita akaniambia kwamba Ndaro amemkosea, kwa hiyo tuje tumpige Ndaro. Na wakati wewe unakuja hivi tukajua ni Ndaro, ndio maana tukaanza kukupiga.
Na mimi nikubutua nini tulipizana? Eti kweli.
Ni kweli Steve.
Na alisema tumkomeshe kabisa kabisa ili ashindwe hata kwenda kazini. Ningejua ni wewe bibi wangu hata nisingekupiga. Nisamehe.
Ndaro. Unaongea sehemu mtu anajazisha mimi nzeti. Wewe ngoja. Sasa mimi namsubiri hapa hapa stove. Kanilete maji ya kunywa kule kwenye jagi. Nakimbia nini? Mtu nakuja hapa unasikia? Tukitoka hapa twende nyumbani. Kwa sababu tulipitia ulifunga mlango.
Nimesahau.
Hakuna unachokumbuka Opres, unajua kupiga tu. Ni chumu shingoni mpoze machungu. Wewe umtie nani wazimu kwa nyumba ya watu ushizi.
nyumbani kwa mwanamke afu nijichanganye niende. Mimi ni mwehu. Bora niende kwa mwanangu Steve. Jini likaja likajichanganya likanipotea mimi likambeba hata Steve. Pigana mwenyewe Bwana.
wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale.
Oh, ye ni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Yesu ukushukuru.
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr.
Steve.
Machale.
Sijui ila mimi Bwana. Steve. Steve. We Steven. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu. Steve. Acha ujinga, nakimbizwa kaka, acha ujinga ujue. Steve. Steve. Kwa wema wako ulijitoa kwa Steve. Site. Site. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu. Kama usingeli kuwa
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Steve. Steve unaniacha Steve. Au mjinga hayupo. Nikalale nyumbani. Ah, wewe jini linikute na mwanamke ana cha kunisaidia, bora nikalale msibani.
Hapa huyu wanamwita Mr. Machale,
Unataka kukimbia uende wapi ndugu yangu? Wewe unaangalia tu na enjoy. Ewa, acha nikupe maelekezo.
mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Utapokea maelekezo utake usitake. Eh bane. Kwanza niwashukuru sana kwa kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia mwisho wa episode hii.
Mr. Machale.
Na nafikiri imechelewa kutoka. Watu wakajiuliza kwa nini hatoi mwendelezo? Ni kwamba kuna changamoto ilitokea, na changamoto ni moja kati ya maisha. Na wote nafikiri asilimia kubwa watu wengi mnajua changamoto iliyotokea, ndio maana tukashindwa kuendelea. Ila kwa sasa hivi Mungu ni mwema, tunaendelea na kazi. Nawashukuru sana kwa wote mliotazama hii episode na mmeenjoy I think. Na naomba niombe kitu kimoja tu, nyie mnanipenda, mimi nawapenda, mnanisupport sana. Usipite bila kulike, kucomment na kushare. Eh bana.
Mr. Machale, jamani tunataka tuipeleke mpaka mamikoani huko, Arusha, Singida, Sengerema mpaka kieleweke. Yaani huyu bwana wafu mjinga muda wote ni kuniponza tu mshenzi wewe. Anyway, tunakushukuru sana sana. Usisahau kucomment sasa. Usijue umepita. Sisi ni wehu wenu.
Sikia.
Endeleeni kutusupport bwana.
Zifike comment ngapi tuachie episode 4?
Wamekuwa na moyo sana, hao si ndugu zetu. 2500.
Comment 2500.
Haiwezekani viewers wawe laki alafu watu na comment 1000. Nye wengine vipi? Hiyo roho mbaya jamani, mwacheni. Uone shinda au wengine hamfahamu pa kucomment. Ni hapo chini. Yaani umeona hapo walipo comment wenzio. Naona bonyeza comment ya mtu au yoyote. Comment yoyote, ngoja tutaangalia. Comment ya mtu yoyote ambayo haijali nini, wanaita nini? Kureplace, haija apply hayo.
Reply. Haja reply.
Hiyo unafanya tunampa zawadi. Au tabirini mwendelezo na uendelea. Ukipatia kwamba itaendelea hivi, tunakupa zawadi. Hela tatoa huyu, mara mimi kidogo.
Yaani hapo bado.
Ni hapo bado mpumbavu. Asanteni sana, usisahau kulike na kucomment.